Haya, mama anatazama ile karatasi na picha mume wake, lakini ni picha, ni karatasi ambayo imepigwa kopi, yani black and white. Ni kwamba picha iliyochapishwa kwenye karatasi sio picha ya rangi. Umeona eh? Ni kwamba hakuna pesa za kuchapisha picha za rangi, na ndio maana wanafanya haya yote. Mwanamama aliokota ile karatasi wakati muda huo Vijay amekata tamaa kabisa kwamba shemeji yake anakuja kumsapoti, kakata tamaa. Basi muda huo ndo shemeji kama huyo hapo alipanda moja kwa moja katika jukwaa. Wapambe wa Vijay wakawa wanajiuliza maswali kwamba anataka kufanya nini.
मेरा नाम
E bwana. Mama alisimama tu na kusema kwamba mera naam, yani jina langu. Ile maiki ikampigia kelele masikioni. Mama anaiogopa maiki hiyo, ina makelele. Mtoto wake ikabidi aifunge ile maiki vyema, alafu mama aongee.
साधना नामधारी,
Mama anasema jina langu naitwa Sadhna Namdhari,
Prabhat नामधारी जी की पत्नी हूँ,
ni mke wa Prabhat Namdhari.
परिवार को संभालती हूँ।
Anasema mume wangu alikuwa ni mume bora, baba bora na alikuwa ni mlinzi mzuri wa familia.
मुझे नहीं आता।
Anasema kiukweli sijui niseme nini, lakini nimekuja mbele zenu kuja kuwapa taarifa hii.
स्वर्गीय श्री प्रभात नामधारी
Prabhat Namdhari ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa sana za kuhakikisha kwamba anawaletea maendeleo makubwa na amani katika hichi kijiji, lakini kwa bahati mbaya ndoto zile zilishindwa kutimizwa baada ya kupoteza maisha.
जब चुनाव के,
Ila leo nataka niwaambie ilikuwa kuwaje mpaka mume wangu akapoteza maisha.
लेकिन वो डरे नहीं।
Anasema siku mbili kabla ya mume wangu kwenda kutangaza nia ya kugombea, alikuja Pankaji Chokri akaja akamtishia na kumwambia kwamba asiende akajinadi mbele za watu kwamba yeye ni mgombea.
आप लोग
Na baada ya hapo mume wangu tulipata taarifa kwamba akapigwa risasi na akapoteza maisha.
और मेरी मांग का सिंदूर
Na mimi nimesimama mbele yenu hapa nikiwa sina sinduri ya ndoa na nikiwa nimevalia vazi jeupe la mjane.
बदले में उन्हें चिता की
Siko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi eti kwa nini mume wangu aliuawa na fulani basi na mimi nilipize kisasi, hapana. Bali niko hapa kuwaomba nyie wanakijiji tushikamane pamoja katika hatua ya kukomboa jimbo hili.
का
E basi liwe mikononi mwetu na tutafute maendeleo kwa ajili ya kijiji. Siko hapa kusema fulani kaniulia mume wangu, hapana. Isipokuwa nasimama pamoja na shemeji yangu kipenzi. Shemeji yangu asimame hapa katika hatua ya kulitetea hili jimbo. Ninaomba tafadhali.
यहाँ आओ विजय।
Njoo hapa Vijay. Vijay akashindwa kuelewa shemeji yake amemuita pale. Umeona eh? Kumbuka Vijay ndo alimsaini shemeji ya kwamba yeye ndo atakayekuwa mtu wa pekee, mgombea wa pekee, lakini shemeji amemuita hapa akamwambia hapa ndo atakayekuwa mgombea, yaani wewe ndo utakayekuwa mtu wa kutetea hapa, tuko pamoja na wewe. Vijay akasimamishwa. Sasa watu wanashindwa kuelewa.
Kaushalpur में बदलाव लाने के संघर्ष में क्या आप सब हमारे साथ हैं? क्या आप लोग विजय नामधारी के साथ हैं?
Sasa mama anasema kama kweli tunataka maendeleo hichi kijiji cha Koshelpuri au jimbo la Koshelpuri, basi tunaomba tafadhali, je, watu wote nyinyi mko tayari kuwa na Vijay?
हम सभी स्टूडेंट साहब के
Lakini ghafla mtoto mmoja wa kiume ni mwanafunzi anasema wanafunzi wote chuo kizima tuko pamoja na Vijay. Wakaja baadhi ya wanafunzi hapa mzee baba.
Prabhat sir के लिए हम कुछ भी
Akaambia Prabhat alitusaidia sisi tukasoma.
थे,
Kwa misaada yake aliingia mpaka serikalini tukasomeshwa sisi.
आशीर्वाद
Kwa nini tushindwe kusimama sisi kwa ajili ya kumsupport Vijay?
दिया था।
Vijay, sisi tunasoma kwa ajili ya jina la kaka yako. Tunakusupport Vijay.
विजय भैया,
Tuko pamoja na wewe. Sasa mara ghafla mzee mmoja akasema mtu yuko pamoja na watoto atatusaidia nini? Tondokeni bwana.
कोई हमारा
Mtoto mmoja akamwambia wewe hata kama usipokuwa na sisi nenda tu.
जरूर लाएंगे
Sisi ni wanafunzi kwa sasa, tutapiga kampeni hata katika mitandao.
कि आपका ये मैसेज घर घर।
Tutatuma message katika mitandao yote, tutahakikisha kwamba unashinda bwana Vijay. Tuko pamoja na wewe Vijay. Vijay, tuko pamoja na wewe. Sasa ogopa issue kishavamiwa na wanafunzi mzee baba. Hawa wana uwezo wa kuwashawishi vijana na vijana wakapiga kura kwa wingi kuliko wazee walioko pale kijijini. Sasa chunga hiyo mambo mzee baba. Vijay anakabidhiwa jimbo hili hapa mzee baba. Itakuwaje? Tutajua. Tunarudi nyumbani.
Gayatri बुआ,
Gayatri bua. Mtoto karudi shule. Mama anakaka kujipodoaga, ndio maana hata aliachika na mume wake.
बुआ जी बहुत इसे कुछ गर्मा गर्म बना।
Shangazi, no njaa. Mmekula nini leba? Eh?
अब तू भी ऑर्डर दे दे।
Yaani umekaa tu unanipa order tu. Njaa.
तो नहीं रही है सब
Uliambiwa ni hotelini hapa. Mama yako huyo na baba yako mdogo ametoka huko, sio ameenda hata kwenda kuhangaika huko. Unakuja unaambiwa una njaa. Una njaa kitu gani?
हम
Si uende huko jikoni, nenda ukapashe chakula kama kuna chakula ule huko, acha kuniwekea oda mimi. Yaani unashinda hata kuniuliza shangazi yangu unafanya kitu gani, umekaa uje kuniagiza eti oda. Se. Binti anaelekea jikoni. Ghafla alisikia mlango unafunguliwa. Alipogeuka mama yake ameingia. Binti akamkimbilia mama yake. Sasa shangazi ikabidi amuwahi.
देखो ना, जब से आई है तब से भूख लगी होगी।
Unaona? Bora hata mmekuja, analia eti. Alikuwa ananiambia ana njaa na mimi nikamwambia basi asubiri nikamwandalie chakula. Sasa nashangaa analia.
नहीं
वसु बेटा क्या हुआ?
Vasu, nini kimetokea?
नहीं, भूख लगी है।
Hamna kitu yote, hamna. Ana njaa tu huyo, si ndio Vasu?
वसु मैं कुछ गर्म,
Vasu, nilimwambia utulie mimi nikupikia chakula, lakini Vasu akawa analia, si ndio Vasu? Vasu anamshangaa naye.
वैसे तो sir में बहुत
Basi lakini mimi kichwa kinanigonga. Da, basi tu.
है, लेकिन क्या करूं, चूल्हा चौका तो मुझे
Lakini mimi nitafanyaje? Kwa kuwa mimi ndo mwanamke nilioachwa nyumbani peke yangu, acha basi nikapambane nipike.
मैं व्यस्त हो।
Hamna shida.
अरे भाभी, आपने बताया नहीं प्रचार का।
Wifi sasa mbona hujaniambia ya kwamba unatoka unakwenda kijijini kwenda kutangaza?
जी सभा तो माँ के आ जाने
Akaambia shangazi. Mama leo amesimama mbele ya wanakijiji wote akazungumza na wanakijiji wote wamemsupport.
लोग खुश हो गए थे।
Kwa hiyo tumejisikia faraja kubwa sana mama kuweza kusapoti.
मुंह धो लो,
Akaambia sisi wote.
अरे अरे, आप क्यों खाना बनाएंगे?
Kwa nini wewe ukapike chakula? Hata mimi nikapike.
तबीयत खराब है, कर लो।
Akaambia umesema unauma kichwa. Nenda ukapumzike. Taenda kupika mimi. Mama akaamua kuchenji kete mzee baba. Sasa jimbo linakwenda kusimamiwa na mzee mzima Vijay na Mdari.
बालों में लगा ही लेती हूँ।
Sasa basi. Unajua Vijay uzuri wa kule baada ya kuweza kusaini kwamba kile chama kitasimamiwa, lakini hakusema kwamba aliyemsaini ni nani. Unaona? Sasa hapa kati ya hawa wawili, kati ya shemeji yake pamoja na yeye, hapo lazima mtu mmoja awepo katika swala la kusaini, katika swala la kugombea. Sasa shemeji ikabidi kumkabidhi mzee mzima kwamba sasa yeye ndo awe mgombea.
अरे विजय, क्या
Vijay, nini unafanya?
देवी के पैर ही छूते हैं ना भाभी,
Akaambia kuishika miguu ya kwako wewe ni sawa na nimeshika miguu ya Mungu wangu. Baraka zako ni muhimu sana katika hatua kulitetea hili jimbo la Koshenpuri. Nina uhakika tutashinda.
बहुत बड़ा एहसान है।
Kwanza umefanya kitu kimoja kikubwa sana.
मैंने कोई एहसान नहीं
Na kama mimi sijafanya kitu chochote kikubwa juu yako, yani sijafanya binadamu wote ambao unaofikiria wewe, isipokuwa ni kwamba wananchi wakikusikiliza na kusikiliza sera zako, wakikuteua wewe kuwa ndio mbunge wa jimbo hili, basi wewe ndio utakaye kuwa mtu mkubwa na utawashukuru wale ambao watakaye kuchagua wewe, sio mimi.
चाहते कि तुम उनके अधूरे सपनों को जरूर पूरा कर।
Kama kweli unataka kuweza kuzitimiza ndoto za kaka yako, basi hakikisha unawashawishi wananchi.
हाँ, अगर आप और पूरा परिवार हमारे साथ हैं
Lakini mzee mzima alimwambia kama wewe uko pamoja na sisi na familia nzima, na imani ya kwamba lazima tushinde.
अब मैं आलू पूरी बना,
Binti mama akamwambia kwamba hebu acha kwanza tuandae viazi haraka haraka kwa ajili ya kupika.
तुम सिर्फ खाना खाने में मदद करना।
Akamwambia swala la chakula wewe tulia. Akamwambia sasa ni shida iko wapi?
अरे मैंने कहा ना मैं।
Mimi nimekwambia uache tapika mwenyewe.
ना भाभी, एक नहीं सुनेंगे।
Akamwambia hapana. Naomba unyamaze, acha tusaidizane. Lakini Vijay akawaza. Akatoka na sahani na kijiko.
विजय क्या कर, Vijay
Vijay unafanya kitu gani sasa? Vijay. Eh bwana. Ehe.
ये हो गया क्या?
Ina maana kuniambia chakula tayari ba mdogo? Bado.
तैयार हुआ नहीं है, तैयार करने के लिए बुलाया।
Chakula bado. Ila kinatakiwa kiandaliwe, nimewaita tuandae.
मतलब
Maana yako?
मतलब ये दीदी कि एक बात अच्छी तरह से समझ लो,
Maana yangu iko hivi dada. Natakiwa mnisikilize kunielewa kwa makini sana. Sawa eh?
ये लड़ाई तो हम सब की
Hii vita sio ya kwangu peke yangu wala ya shemeji peke yangu. Hii vita ni ya kwetu sisi wote.
साधना भाभी
Leo shemeji yangu yuko jikoni anapika chakula.
घर
Alafu sisi tumekaa kwa pamoja tunaangalia. Kwa nini tusishirikiane wote kwa pamoja tukaenda jikoni kwenda kupika?
आज
Kwa sababu chakula ambacho atakachokipika Sagna hatokula peke yake, tutakula wote.
काम करेंगे।
Kuanzia sasa, kama tunakubali tunataka kutimiza ndoto za kaka, tushikamane kuanzia sasa, tupike chakula kwa pamoja, tufanye shughuli za nyumbani kwa pamoja, na hata katika kampeni tuwe pamoja.
यही कह रही।
Haya, shangazi asema hata mimi nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo eti. Kambe yako, hey, kaangalie tu hivi hivi mzee. Haya, tukaanze. Basi kabidi kwa pamoja, kabidi wafanye kazi kwa pamoja mzee baba. Waanze kujiandaa kuandaa chakula kwa pamoja. I say. E bwana, huu ni mrisi wa moto wanaoita Janana. Asikwambie mtu mzee baba. Sasa kuna kitu nimekuandalia special kwa ajili ya kurisi mashine na kwenda kwa jina la Saraswati Chandra. Dude linaitwa Mera Deal. Huu mwaka mimi naufunga vyema sana. Nakubali kwamba huu mwaka naufunga vizuri. Lakini pia kumbuka kuna moto unaoita Dosti ambao tayari tumeshaumaliza. Sasa unarisiwa na kitu wanakiita Sheher. Bwana utaipenda.
Haya. Lakini hapo kao ukijua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa milioni dola, lakini pia kuna mashine inaitwa Mererang. Hizo pia zitakapoisha tu napachika. Yaani ni moto juu ya moto, hakuna kupoa hapa mzee baba. E bwana, mwaka unaoanza wa 2020 panapo majaliwa yake Allah, nataka nikufanyie bonge la surprise ambalo litakufurahisha sana. Kumbuka kwa sasa Red Lion inaongozwa na ma DJs wawili ambao ni Msati mwana wa Singida sambamba na ABDJ toto la Kinyamwezi. Lakini kumbuka kuna njemba zinakuja tatu, zinakuja kuziba pengo tena kama kawaida. Najua una hamu ya kuwafahamu ni kina nani hao, ila usiwe na pressure.
हम जब भी कोनो चुनाव में खड़ा होते हैं ना, तो औघड़ बाबा के मंदिर में जरूर जाते हैं।
Sasa tukirudi huku upande wa pili, baba anasema kwa kitu ambacho kimetokea ni lazima tuende hekaluni kwenda kufanya ibada, ni muhimu kuliko chochote.
आज वहां चलकर तुम अपना लिए श्रद्धा पूर्वक आशीर्वाद
Anasema bila kwenda kufanya ibada mbele ya Mwenyezi Mungu, hakika hatutaweza kufanikiwa kulichukua hili jimbo.
के
Lazima tuende tukafanye ibada.
ये इलेक्शन जरूर मैं ही
Anaambia mkuu, anaambia kaka, huu uchaguzi wa mwaka huu mimi lazima nichaguliwe.
दूंगा।
Kwa sababu sioni sababu za, yani sioni nguvu ya mgombea ambayo yuko katika chama pinzani kwamba anachukua jimbo kwa sababu gani.
जी
Lakini ghafla shemeji mtu huyu hapa, huyu jamaa ni dada yake ndo kaolewa na waziri mkuu. Anaambia usimdharau yule bwana mdogo.
दिखा
Yule chalia na mahesabu ya mbali sana. Ogopa vita vya maskini na tajiri.
चुल्लू भर पानी में
Unajua kitu kidogo kidogo kinaweza wewe
बंद करो अपना लबा।
funga domo lako wewe.
हमारे भाई को
Wewe acha kumfokea kakaangu wewe. Akakosea nini? Kakosea nini?
ठीक है,
Mbona mashindano kuheshimu wazo yake?
मंदिर नहीं चलना।
Sasa mimi nakwambiaje? Mtoto wako amesema endi hekaluni. Kwa hiyo kama endi hekaluni, mtoto wangu yuko wapi kwanza niambie aliko.
बिटिया कहाँ है? उस
दशहरे के दिन भी है दिमाग।
Ananiambia mimi nashindwa kuelewa. Mtoto akili yake sio inamuwaza tu huyo mjinga.
आप ठहरिए।
Haya, tumemwambia twende hekaluni, anasema yeye haendi, anaamua kulala.
Pankaj हम
Hem, twendeni kwanza hekaluni bwana.
माँ, चाचू से मिलने के लिए बहुत सारे लोग आ रहे हैं, कम से कम 30-40 लोग होंगे और साथ में पापा के
Mama. Haya, anasema kuna wanafunzi wanakuja kuonana na baba mdogo. Sasa wanatakiwa kuja hapa, natakiwa tuwaandalie chai. Naomba basi pesa nikanunue chochote kitu.
इतने लोगों की चाय
Anaambia sawa, wanafunzi wanakuja kuja kumuona babako mdogo. Lakini hapa tulipo sasa hivi nyumbani sina pesa, sina chochote na hata sijui tutafanyaje.
ले आता हूँ।
Akawa basi hamna shaka, ngoja tujue nini cha kufanya. Kama hakuna pesa basi sawa. Nyumbani hapa ni umaskini wa kutosha, pesa hakuna. Sijui watafanyaje kwa ajili ya kuweza kuwahendo wageni wanaokuja hapa nyumbani. Ghafla Vijay alikuja. Alipokuja Vijay akavuta wallet.
तुम ये पैसे लो
Akamwambia najua unataka pesa.
और जो भी सामान
Shika nenda kanunue vitu vya nyumbani.
चाचू।
Sawa mdogo. Haya.
भाभी अपनी
Anaambia shemeji leo shika hii.
नहीं विजय,
Hapana Vijay, mimi pesa sasa nifanyie nini?
को क्या लगता है?
Akaambia wewe ni mama wa nyumbani.
जानते अपने
Mama wa nyumbani lazima awe na pesa ya kutunza hapa nyumbani. Hii hapa naomba tafadhali ibaki hapa. Shika hii.
भाभी हम जानते हैं कि आपकी
Shemeji, najua kwamba unawaza kitu gani kwa sasa. Lakini naomba tafadhali hiyo isije kawa ndio sababu ya msingi ya wewe.
नहीं विजय,
Ambia hapana Vijay.
इन पैसों की तुम्हें ज्यादा
Hiyo pesa kunipa mimi haitosaidia chochote.
के लिए पोस्टर बनेंगे।
Cha msingi ni kwamba tunatakiwa tuwaze kwa sasa tunakwenda kupambana na jeshi kubwa ambalo tunalo.
में
Na hatuna uhakika tunafanya kitu gani katika swala la uchaguzi huu.
घर की चिंता मत करो।
Hapo kuhusu nyumbani, hata usiwe na mashaka, hapa kipatikane chakula tu basi maisha yaende.
हमें थोड़ा डर लगने लग गया।
Anaambia kiukweli hata mwenyewe naogopa sana.
इस लड़ाई
Lakini hii vita na uhakika tutashinda kwa sababu hatuna njia nyingine ya kuweza kutusaidia sisi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
रास्ता कितना मुश्किल है।
Sababu kila nikiangalia pande zote mbili, nani wa kutusaidia kupata pesa kufanya nini hakuna. Na hatuna biashara yoyote kusema anaweza katuingiza sisi pesa zaidi ya kuganga njaa. Akamwambia njoo kwanza hapa. Tukiachana hali ya kule tunarudi huku upande wa pili. Kwa binti ambaye wanamuita Mandira. Mandira yuko zake kwenye laptop tu. Basi anaangalia picha za mzee baba. Mama sasa amekuja.
ओ महारानी,
We Maharani,
अभी तक तैयार काहे नहीं?
hujajiandaa mpaka sasa kwenda hekaluni?
फिर जाना, तैयार हो जाओ,
Umelalala tu hapo unaangalia picha za huyu. Haya, jiandae twende. Twende hekaluni haraka.
चलो।
Twende.
माँ, वो हम मंदिर नहीं जाते।
Mama, mimi siendi hekaluni. Kwa nini?
प्रताप की तो
Umekaa tu unaangalia laptop za kipuzi, babako anakuita mwende hekaluni ukafanye ibada, umekaa.
समझने की
Mama, mbona unakuwa sio muelewa? Wewe ni mama wa aina gani mbona unashindwa kumuelewa mwanao? Siendi hekaluni basi. Mama, mimi siendi hekaluni.
ये भगवान के बता रहे हैं तुमको।
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Unaelewa unachokizungumza? Basi tumeshamaliza.
बाद में हमको
Usinifosi.
Kama ni ibada kafanye wewe na mimi nitafanya ibada yangu ninavyojua basi.
तो यहीं पर थी तो पहले नहीं बता सकती थी हमको, बेकार में हमरे।
Kaambia okay, hamna shida. Yaani umekaa kaa tu, umekaa kaa tu, unaenda kinyume na familia yako, si ukoje?
Sorry.
Haya. Haya se. Mama akasepa.
आपको पूरा भरोसा है?
Una uhakika?
कह रही है।
Hicho unachokisema? Ambaye ni kweli kabisa. Mtoto amesema kwamba yeye haendi hekaluni, anamsubiria Vijay. Akaambia huo mtego ndio ulikuwa anautaka muda wote. Sasa binti amemwambia mama yake kwamba yeye haendi hekaluni, anamsubiria Vijay. Sasa waziri alikuwa anatafutaga namna ya kumkamata Vijay amweke lock up. Sasa muda ndio huu hapo umefika. Mama akamuita Vijay chemba, akampa baraka. Hichi ndio kitu Vijay alikuwa anakitafuta siku zote.
विश्वास हमेशा बड़ा रखना विजय।
Anaambia sasa Vijay, hiyo baraka nilokupa, niko pamoja na wewe siku zote, na Mwenyezi Mungu pia yuko pamoja na wewe.
ताकत
Atakupa nguvu na maarifa katika vita hii, na imani ya kwamba lazima ushinde katika hii vita Vijay. Amini hicho ambacho ninachokwambia.
और भगवान भी उसी की मदद करता है।
Mungu lazima akusaidie kwa sababu hakuna mtu hata ambaye atashindwa kukusaidia. Akaambia shemeji, sijui hata nikuambie nini.
कमजोर पड़ गए थे, लेकिन आज से
Lakini leo nataka tu nikwambie, siku zote nilikuwa najiona mdhaifu, niko peke yangu, lakini kwa baraka hizi ulizonipa leo, na uhakika popote pale naweza kuingia na nikatoka nikiwa salama. Vita yoyote niko tayari kupambana nayo kwa sababu tayari umeshanipa baraka zako ulizokuwa nakizitafuta siku zote. Lazima tushinde.
गुरुजी का फोन आया था।
Ambe Guruji kapiga simu. Tukiachana hali ya kule, tunarudi huku upande wa pili sasa. Gari zilitoka zote zimekwenda hekaluni. Binti yuko nyumbani peke yake. Kawaza.
भगवान जी हम
Anasema, Mungu naomba unisaidie. Huu ndio muda wa pekee wa kumuita Vijay aje hapa nyumbani, lakini naomba atakapokuja atoke kwa salama tu na asikamatwe na mtu yote wala mtu yote asije akasema kwamba Vijay amekuja. Na kuomba tu please nisaidie kwa hilo Mungu wangu. Binti akaona bora ampigie simu Vijay amuite. Kumbe tayari baba akashajua kwamba Vijay anaitwa hapa nyumbani. Mtoto kike kosa alilofanya akamwambia mama yake kwamba anamsubiria Vijay anakuja. Sasa hilo ndo kosa akalifanya mtoto kike. Guruji amekuja hapa nyumbani. Mzee mzima akabidi achukue baraka.
Vijay, आघात से अभी उभरे भी नहीं और इतना बड़ा फैसला।
Vijay anaambiwa umri wako hauendani na maamuzi ulioweza kuyachukua. Je, maamuzi yao umeamua yako sahihi?
आपका सम्मान सबसे ऊपर है गुरुजी।
Akamwambia kitu ambacho kiko juu yani ya sheria hakuna.
फैसले होंगे हम खुद।
Ile isipokuwa ni kwamba maamuzi haya nimeyachukua kwa sababu nataka kutimiza ndoto.
कि तुम्हें खुद पे भरोसा है।
Mzee anasema mimi nakuamini. Na ninakuamini kwa sababu wanakijiji pia wanaelekea kukuamini wewe.
जरूरी है।
Kwamba wewe ni mtetezi wa wanyonge na nina imani ya kwamba utawasaidia wanyonge. Huyu mzee kama unamkumbuka, tulikuwa naye katika picha wanaita Saraswati Chandra, ndiye alikuwa ni babu yake na binti ambaye wanamuita Kumudi.
अभी तुम्हें किसी ऐसे बड़े आदमी के समर्थन की जरूरत है।
Anaambia kwa sababu tuko pamoja na nina imani ya kwamba hakuna ambacho kitakachoharibika. Kwa hiyo nina uhakika asilimia zote ya kwamba hili jambo lazima utalifanya kwa ufasaha zaidi. Lakini kumbuka unaingia katika vita moja nzito sana.
Kaushalpur के राजा साहिब, फिल्म जगत के बड़े नायक और तुम्हारे
Mzee anasema ya kwamba tumefanya ibada zetu katika mahekalu na mapandito wamekutabiri ya kwamba wewe ndio mfalme wa Koshenpuri peke yako na hakuna mfalme kama wewe. Kaka, ina maana wewe unakwenda kuwa shujaa?
फिल्मों का हीरो की बहुत बड़ी
Siamini eti bwana maamuzi makubwa hivyo.
गुरुजी बिल्कुल
Ina maana tayari mahekalu wameshatabiri.
राजा है पर
Mapanditi, yani wale mapristi wale makuhani wale, wameshatabiri ya kwamba huyu ndio mfalme wa pekee wa Koshenpuri, hakuna kama yeye.
दीदी
Anaambia dada, japo panditi anasema ya kwamba Guruji anasema mimi nitakwenda kuwa mfalme sawa, lakini mpaka nikabidhiwe ufalme nitakuwa nimeteseka sana.
माना अनंत हमारा और अनंत का रास्ता अलग है।
Lakini mimi nasema kwamba hii ndio njia pekee, hakuna njia nyingine zaidi ya hii.
विश्वास का होना अच्छी बात
Lakini mzee mzima aliwaambia kwamba imani yako ndio itakuwa kufanya wewe na ukashinda siku zote katika vita.
के लिए सारे रास्ते
Amini ninachokuambia, njia pekee ni uaminifu peke yake na hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Ukiliamini hilo mbele za Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakubariki.
सोच लो।
Kaa utafakari na ufikirie hichi ulichoweza kukiamua kukifanya ni sahihi kwa upande wako ama sio sahihi. Bwana, kumbuka ni katika episode ya 27. Twende katika episode ya 28 itakuwaje?
सोचा कि
Kumbuka ni kutoka katika jumba la kifalme, nikiwa namaanisha ni The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Katika episode ya 27 twende katika episode ya 28. Inaonekana kwamba Vijay amefumwa katika jumba la kifalme. Itakuwaje? Majibu haya hapa.